Kesho tena na maana magharibi hautoswali shehe wangu.
Magharibi shehe wangu nitaenda msikiti wa kwa madeni watu.
Unafuata tende.
Hamna.
Ah, shehe unafuata tende.
Hamna, sifuati tende shehe.
Kwa sababu pale magharibi pale kuna wale sijui wanafutulisha pale, utapata vichapati vya maji pale, vimaharage maharage pale, vimaji maji, vitende tende, ndio unachokifuata.
Haya kwa dunia anayofanya la mala watu kujifutulia. Sali sala umche Allah, funga bila sala haina maana. Sali sala umche Allah, funga bila sala haina maana.
Unajua dada, kusoma madrasa ni raha sana.
Ni raha kweli mdogo wangu, tena sio kidogo. Sisi hapa tulipofikia kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sana, na mwezi huu wa Ramadhani ukisoma Qur'an, yani thawabu zake ni nyingi sana.
Ndio jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana wengine wako mpaka sasa hivi hawajui chochote kinachoendelea katika dunia hii. Lakini kwa sisi tulipofikia, alhamdulillah.
Alafu dada, nimekumbuka kitu. Vipi kuhusu yule ustazi?
Mdogo wangu kuhusu ustazi, nilikaa nikaongea naye. Akaniambia ipite huu mwezi wa Ramadhani, mambo mengine atafanyaje? Yataendelea, ndio atapokuja kufanyaje kutoa mahari baada ya kisha Ramadhani. Kwa hiyo ndo tunamsikilizia kisha Ramadhani itakuwaje.
Lakini mimi naona hamna baya. Kama amekwambia usubiri, naomba tu usubiri kwa sababu si unajua subira huvuta heri dadangu.
Ni kweli unachokisema. Sawa, tutamsubiri subira vuta heri, Mungu akipenda hapo itakuisha Ramadhani. Tutasikia ujumbe wake anachokisema zaidi hapo ni nini.
Tuseme inshallah Mungu atamfanyia wepesi, jambo litakuwa sawa.
Amina, Mungu atamjalia.
Sali sala umche Allah, funga bila sala haina maana.
Ndio ustazi.
Ndio, karibu kijana.
Asante. Mimi bwana ustazi nimekuja hapa kwako. Nimekuja bwana ili nipate dua. Unipige kisomo. Yaani uniogeshe dua kisomo unipige ili mambo yangu yanyoke. Yakae kwenye mstari. Naweza nikasema yakae kwenye mstatili.
Sawa sawa.
Umeona ustazi? Unipige dua mambo yangu yaende hivi, yanyoke. Hey.
Hilo limeisha kwa sababu Mwenyezi Mungu hashindwi na kitu.
Hey. Ashindwi.
Mwenyezi Mungu yeye ndio muweza wa kila jambo. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu yeye ndio muweza wa kila jambo.
Amina. Na Mwenyezi Mungu anaweza akasema nchi nzima ijae maji au dunia nzima ijae maji na inajaa maji.
Na inajaa maji. Inajaa maji. Labda nikupige dua, mahitaji yako haswa ni nini?
Si mambo yetu. Hey, mambo yetu yani dua niwe vizuri, mambo yawe sawa, yanyoke, yawe kwenye mstari.
Sasa naanza kama ifuatavyo.
Ndio.
Wewe itikia tu amin.
Amin.
Ehe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Itikia kijana amin.
Amin.
Ehe. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Amin.
E Mwenyezi Mungu msaidie kijana huyu, mambo yake yamnyoke, anayoyataka yawe,
Amin. Amin. Na maokoto hapo, weka maokoto.
muweke mbali na watu wabaya, na maokoto hayapate vizuri, ufanye jambo lake lote analotaka liwe, muweke mbali na fitna, muweke mbali na husda, mnyoshee majambo yake, kila analotaka basi likae sawa.
Amina. Amina. Amina.
Kijana, mbona unaacha kuitikia dua?
Okay. Endelea ustazi. Continuous. Continuous. Endelea. Kuna something. Unajua nikwambie kitu kimoja? Ustazi, dua yako ni kali sana yani.
Umeamini eh?
Yani dua inajibu papo kwa papo. Tumeomba yani sekunde tu mambo yamejipya, mambo yamekubalika, mambo yamekuwa shikide.
Kwa
Yani vitu vimejaa kwenye box. Bwana we, cheki rosti. Yesu wangu na Maria. Bwana we. Mpaka damu yangu imesimama yani.
nini?
Damu imesimama ustazi.
Uchu tu.
Uchwe ile ni kisusio.
Kwa dua yangu unaona imetiki.
Imetiki dua ya ukweli, kwa sababu vitu ambavyo nilikuwa navitarajia mimi ndio hivyo vimetiki. Ustazi wewe hongera sana.
Kwa hiyo umeshalizika.
Nimeshalizika ustazi. Yaani wewe ni noma zaidi ya noma. Yaani unaweza ukasema usiku uwe mchana unakuwa.
Sawa, twende nikusindikize.
La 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 La, la. Ummu taswihu, fungeni mpate afya, ila dada swaumu mabaya ajifanyia, aendekeza ujana mabaya kwa dunia anayofanya.
Samani, mambo zenu?
Poa.
Poa.
Wazima kabisa.
Wazima.
Wazima.
Ah, ise mashallah, mmependeza sana ise.
Asante na uzuri unachangia.
Eti eh?
Mm.
Safi kabisa. Sasa unajua samani, mimi nakaa hapo juu, ina maana sio mwenyeji sana huu mtaa.
Mm. Mm.
Nilikuwa nateremka bondeni, kuna mshikaji wangu nilikuwa naenda kumsalimia hapa. Ila unaitwa nani?
Wala.
Walda. Oh, wow.
Mm.
Na hapo shemu?
Sasha.
Sasha. Ah, sasa Sasha, samani kidogo, nataka niongee na Walda japo kwa usitoke, baki tu hapo naongea na Walda mawili matatu. Sawa eh?
Sawa.
Ah, okay, asante. Walda.
Mm.
Aise, yani mpaka kuna kitu fulani nahisi hakiko sawa katika mwili wangu. Unajua wewe ni msichana ambaye ni mzuri sana. Nitoka natoka hivi huko na mwenzako naona mmependeza, lakini kuna vitu fulani hivi nimeelewa kutoka kwako. Yaani ni msichana ambaye umeumbika, una rangi fulani hivi, yani kama udongo wa maka fulani unang'aa. Alafu nimependa jinsi alivyometisha, yani viatu, mkoba, yani mtu fulani ambao kuna kitu kipo ndani yako. Labda nisizunguke sana Walda, nimetokea kukupenda, in short nimetokea kukupenda. Kwa nilikuwa naomba unipe nafasi angalau nijiweke hapo tuangalie angalie sikukuu inaendaje.
Sawa lakini
Eh. Mbwa pesa au vipi?
mchezo pesa.
Au sio? Ah, ise, usiwaze hivyo vitu vyangu haina shida.
Mm.
Niko vizuri katika sekta. Sio na wasiwasi kabisa. Ah, kamata shilingi 10,000 iweze kusogeza sogeza angalau kupata futari baadaye. Sasa labda tungeongozana kanisindikiza mpaka hapo chini kidogo tukapata maongezi mawili matatu afu utarudi. Dakika 2.
Ah, leo tena labda kesho.
Ah, unafikiri hata mbali tunaishia hapo kwa chini, kuna maneno mawili matatu nataka niongee nikiwa na wewe hapo utarudi. Sio na wasiwasi.
Mm.
Bibi, bahati ya mara mbili.
Sawa kama nilivyosema.
Nenda tu, tukutana nyumbani.
Tulia, sali sala, umche Allah, funga bila sala haina maana. Sali sala, umche Allah, funga bila sala haina maana. Imani kitu muhimu, ila tuchashinda, wabatilisha swaumu kwa mambo ya kijinga. Ukhti swaumu stara imekushinda, wafanya yasona maana tena mambo ya kijinga. Sali sala,
Kwa hiyo wewe bado tunaendeleza uchafu wako, si ndio? Nimekupiga marufuku kanyaga nyumbani kwangu pale, sasa hivi hauji. Kwa hiyo umeshahamia gia nyingine yani. Kuchafua watoto wa watu. Yaani wewe mtaani hapa wewe ndio kidume yani. Unabadilisha tu kama nguo, leo huyu kesho yule. Wewe unapata faida gani ndugu yangu? Eh? Alafu huu ni mwezi wa kuchuma, mwezi wa kufuta makosa. Wewe ndio unachuma madhambi kibao. Mwezi huu ukifanya madhambi unapata mara mbili ya ule mwezi wa kawaida. Lakini ndugu yangu ulijali ile. Unabadilisha tu wanawake kama nguo. Mchana kweupe unatembea tembea nao, tuangalia sasa. Umeenda kuchukua mtoto mdogo, huyu si mtoto mdogo kabisa huyu.
She samahani. Mtoto alomzaa sio mzaa mkubwa mwenzio, sijui unanielewa. Alafu huu ni wembamba leli tu, hata treni inapita. Vipi naye unanitaka?
Mimi huyo.
Mimi naangalia maokoto. Nipo kikazi zaidi, sijui unanielewa.
Vipi shehe wangu, una lingine la kuzungumza au umemaliza? Ndoke my dear. Shamba tena.
imani Kitu muhimu ila tuchashinda, wabatilisha swaumu kwa mambo ya kijinga. Ukhti swaumu stara imekushinda, wafanya yasona maana tena mambo ya kijinga. Sali sala umche Allah, funga bila sala haina maana. Sali sala umche Allah, funga bila sala haina maana.
Sasha, vipi mpenzi wangu?
Poa.
Maana naona kimya tangia ile siku ile tulipokutwa pale na shehe mpaka leo. Mpaka nimekaa, nimewaza, nimekutafuta, naona nikipiga simu patikaniki. Simu zangu upokei. Ndio leo nimejaribu nimekupata.
Nakusikiliza.
Na kama nimekuita hapa nilikuwa na shida na wewe, maana siku ile shehe mazungumzo yetu aliyakatisha. Na kama shehe mazungumzo yetu aliyakatisha, Sasha kwa umefika hapa, mimi nilikuwa naomba tuondoke basi hata magetoni.
Hivi wewe Manda, upo serious kweli? Mimi nilijua maneno mazuri yale aliyokupa ustazi itakuwa amekujenga, lakini ni bure kabisa. Mimi mwenzio sasa hivi na swali na ninafunga, hivyo sitaki kuharibu swala yangu wala funga yangu. Kama unanihitaji uje nyumbani kwetu utoe barua na unioe. Umevaa kanzu umependeza kabisa, lakini unaongea upumbavu.
Mimi najua hizi kama dharura tu ambazo zimetokea leo hii, lakini mipango yetu ya ndoa mama, mimi na wewe ipo pale pale. Mimi nitakuoa na mipango yetu ya ndoa ipo pale pale, hamna kitu chochote ambacho kitachovunjika. Lakini hizi zilizotokea leo ni dharura, naomba nielewe. Na ndio maana nimekuambia twende magetoni, tutayajenga zaidi mengi na yaliyo bora.
Manda, nisikize kwa makini. Siku nyingine ukiniita kwa upumbavu huu sitokuja, maana sitokusikiliza.
Sali sala umche Allah, funga bila sala haina maana. Sali sala umche Allah, funga bila sala haina maana.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam. Kwema?
Kwema.
Nakuwa najisomea somea. Unajua ustazi, kuna kitu mimi nataka nikwambie.
Nakusikiliza.
Unajua.
Ngoja nizungumze naye kidogo.
Vipi mbona kama umekasirika hivi? Alafu umekuja ghafla. Inakuwaje?
Unaniambia nimekuja ghafla na kati hapa mimi nyumbani kwangu muda wote nakuja masaa 24. Alafu unaniambia nimekuja ghafla hivi hivi.
Hata kama
Yaani nimekaa nyumbani, roho yangu hata hainipi. Kila nikikaa naona yani sijipi moyo kabisa, ni kama bora nije. Nimetoka nyumbani ndio maana nimekuja. Yaani kuna kitu kama nilikuwa nahisi. Na kweli nimekuja hapo nimekukuta wewe na yule mwanamke wako ambaye anazovaa nguo hazieleweki na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na wewe umekaa tu pale. Uniambia mimi kutoka kwetu kuja hapa mwezi mtukufu wa Ramadhani, yeye alokaa pale nje na mavazi kama yale.
ningetaka kufanya upuuzi kama huu nisingekaa na msafu yangu. Mimi nilikuwa nasoma pale. Ndio amekuja tena kakaa muda huu, sio kama amekuja muda mrefu. Muda huu ndio amekaa pale akaniambia ana shida yake. Kabla hajaongea yeye ndio amefika. Kwa hiyo ndio nilikuwa namsikiliza shida yake pale. Mimi siwezi kufanya ujinga kama huo.
Hata kama huwezi kufanya upuuzi kama huo, leo kumbuka mimi nakupenda, afu mimi na malengo mbali. Umesema kisha mwezi mtukufu nataka tuoane. Afu je, mimi ninavyoviona vitu kama vile moyo mimi unaniuma, afu isitoshe mimi nakupenda. Naomba unielewe. Hiyo usifanye vitu kama hivyo, unajua unanikosea. Umesema mwezi mtukufu kesho nataka kunioa. Kwa hiyo mimi nikiona vitu kama vile moyo wangu unaniuma, afu mimi nakupenda. Kwa hiyo unanifanyia vitu kama vile. Naomba unielewe.